Nipende kuwakaribisheni kwa makala mapya ambayo tutakuwa tukiyapeperusha hewani. Makala yenyewe ni Chemsha Bongo. Tutakuwa tukijaribu kuangazia mambo tatanishi ambayo kidogo yako kwenye Biblia. Tutatumia Biblia kuona je, tunaelewa kile ambacho tunakizungumzia, ama je, tunaweza tukaitetea imani yetu pale ambapo watu wanakuja na maswali. Na siku ya leo niko na rafiki yangu hapa atajifahamisha, kisha baadaye nitampa Chemsha Bongo ya siku.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eric Magwaro.
Naam, ndugu Eric Magwaru, kuna tetesi kwamba watu wakifa wanakwenda mbinguni kuwa pamoja na Mungu. Hivi kwamba utapata labda wengine wanaandika kwa lugha ya Kimombo kwamba my mother is with the Lord, na pengine huyu ni mtu ambaye amekufa. Je, Biblia inakubaliana na kauli kama hizo ya kwamba mtu akifa labda yuko mbinguni ama inakuwa kuwa vipi? Sijui kama unaweza ukatuelezea.
Naam, Biblia bila shaka haijatulia ama haijanyamaza kuhusiana na somo hilo la wafu. Kwa sababu tunajua watu ambao wameweza kufa katika Biblia na jambo ni kwamba hawakuweza kuenda mbinguni. Mfano wa kwanza tukiweza kutumia mfano wa Daudi. Tunafahamu kwamba Daudi alikuwa mcha Mungu sana. Mungu mwenyewe anasema kwamba he was a man after God's own heart. Kwa hiyo kwangu ni kwamba Daudi alikuwa ni mtu mcha Mungu sana. Kwa hiyo dhana yangu ni kwamba Daudi akifa atakuwa wapi? Ataenda kuwa mbinguni, kama ni kweli Biblia inafunza kwamba mtu akifa anaenda mbinguni ama jehanamu. Wengine wanasema pia ameenda jehanamu. Kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, ukisoma mstari wa 29 ukielekea chini kwenda mstari wa 35, inasema kwamba Daudi alikufa na kaburi lake liko nasi hadi sasa hivi. Mstari wa 35 ama 34 inasema kwamba kwa kuwa Daudi mwenyewe hakuenda mbinguni. Kwa lugha ya Kimombo inasema kwamba for David himself is not ascended into the heavens. That is to mean, kumaanisha kwamba Daudi alipokufa hakuenda mbinguni. Kaburi lake lipo nasi hadi sasa hivi. Mfano mwingine ni Yesu. Yesu alipokufa, hatuoni akienda mbinguni wakati huo, kwa sababu akiwa msalabani, mwizi mmoja aliweza kumwambia kwamba tafadhali Masihi unikumbuke utakaporudi. Yesu alimwambia kwamba hata hapo kuna tatanishi, kwa sababu namna ambavyo Biblia imeweza kutafsiriwa ni kwamba kuna watu wanaweka hiyo kikomo pahali ambapo hakifai. Kwa hiyo Yesu akisema kwamba nakuambia wazi leo utakuwa nami paradiso. Kwa hiyo ukichukua hiyo kikomo uweke useme kwamba nakuambia utakuwa nami paradiso. Hiyo inaweza kuwa maana tofauti kabisa. Yesu mwenyewe hiyo siku ambayo anasema kwamba utakuwa nami mbinguni ama paradiso, Yesu mwenyewe hakuenda paradiso hiyo siku. Alikufa, akaweka kaburini, na hata alipofufuka Mariamu anapokuja kumshika anasema kwamba usiniguse. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe sijaenda mbinguni. Baadaye tunaelewa kwamba alishaenda mbinguni akarudi, ndipo aliweza kuruhusu Tomasi akaweza kumshika. Kwa hiyo kumaanisha kwamba kama Yesu aliambia Mariamu usinishike sijaenda mbinguni, na ameweza kuambia Thomas amshike, hiyo ni kumaanisha kwamba alishaenda mbinguni akarudi. Kwa hiyo kwa swali uliouliza ni kwamba Biblia kamwe haifunzi kwamba tunapokufa tunaenda mbinguni. Biblia inasema kwamba unapokufa unaenda kaburini, kaburini unalala hapo hadi siku ya mwisho kutakapokuwa na Yesu atakaposhuka. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 anasema kwamba Yesu atarushuka chini na wafu ambao walikufa kwenye Kristo watafufuka wa kwanza. Kama wako mbinguni ni kusema kwamba Yesu aje nao, lakini Biblia haisemi anakuja nao. Biblia inasema kwamba Yesu atashuka na wao waliokuwa wafu, akiwemo Daudi ambaye kaburi lake lipo nasi hadi sasa, ataweza kufufuliwa pamoja na sisi wengine ambao tutakuwa tumekufa wakati huo, kama tutakuwa tumekufa,
Naam, kwa hivyo kauli yako mtu akifa anarudi mavumbini alikotwaliwa.
kama vile Ufunuo unapotuambia.
Na vile vile pia kitabu ni cha Mwanzo 3:19.
Naam.
Naam, asante sana kwa jibu lako.